الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia ما يقوله إذا نزل منزلا أو رأى قرية أو بلدة يريد دخولها. Katika kikao kilichopita tulizungumzia yale yanayofungamana na safari na adhkar zinazofungamana na msafiri kabla ya kusafiri, akiwa katika safari yake, namna ya kumwaga mwenye kusafiri na dua ambazo atakana aombewe na yeye aombee wale ndugu zake anaoaga. Na hii maudhu hapa ni baada ya yeye kufika kule anakokwenda katika safari yake. Qala Sheikh حفظه الله تعالى: لقد كان الحديث عن الأذكار التي يستحب للمسلم أن يقولها عند ركوب الدابة وعند السفر. Hapo nyuma ilikuwa mazungumzo yakizungukia katika adhkar zinazopendekezwa kwa Muislamu kuzisema wakati anapopanda kipando chake na akiwa katika safari. وهي أذكار مباركة لها آثارها الحميدة على الراكب والمسافر في سداد أمره وسلامته وحفظه من الآفات والشرور. Na hizi adhkar zina baraka na athari nzuri kwa yule mwenye kupanda kile kipando, kadhalika kwa msafiri katika kunyookewa mambo yake katika safari yake kama ile, kadhalika kupata usalama na kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila shari katika safari yake kama ile. ثم إن المسلم يستحب له إذا نزل منزلا أن يقول، kisha Muislamu pendekezwa juu yake anaposhukia sehemu kule anakokwenda, akashukia sehemu aseme a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. فإنه إن قال ذلك حفظ ووقي بإذن الله ولم يضره شيء حتى يرتحل من ذلك المكان الذي نزل فيه. Kwani akiileta hii dhikr Muislamu basi atahifadhiwa biidhnillahi ta'ala, wala hakitamdhuru chochote katika ile sehemu aliyoshukia mpaka aondoke. Na hii mara nyingine yatokea pengine labda katikati ya safari, safari ni ndefu, ukashukia sehemu kupumzika, kisha waendelea na safari. Kwa hiyo hii dhikr ni muhimu sana kuileta katika hali kama hii, au ile sehemu ambayo umeshukia katika safari yako, kama ni hoteli, kama ni wapi, ukiingia huo utaleta hii dhikr. ففي صحيح مسلم من حديث خولة بنت حكيم رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من نزل منزلا ثم قال أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Wanaishukia sehemu akatamka maneno haya, Lam yadhurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalika, huyu hatadhuriwa na chochote mpaka atakapoondoka katika ile sehemu ambayo ameshukia. Kwa hivyo hii ni dhikra aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yeyote yule ambaye atakahifadhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ile sehemu aliyoshukia. Na shari ziko nyingi, lakini hapa kama tutakavyoeleza ni kuwa kwa maneno haya umekusanya kujihifadhi na Allah kutokamana na kila kitu kinachoitwa nini? Shari, kila kinachoingia katika jina la shari. وهو دعاء عظيم فيه التجاء إلى الله عز وجل واعتصام به وتعوذ بكلماته. Na hii ni dua adhimu, ndani yake kuna kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka hifadhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujilinda na maneno yake, kujilinda na maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. خلاف ما كان عليه أهل الجاهلية من التعوذ بالجن والأحجار وغير ذلك مما لا يزيدهم إلا رهقا. Kinyume na ilivyokuwa wakati wa jahiliya. Wakati wa jahiliya walikuwa wakisafiri watu wa jahiliya, wakishukia sehemu sema a'udhu bisayyidi hadha almakan min shirari, kama min shirari atba'i au kadha, najilinda na bwana wa sehemu kama hii, yani yule jini mkubwa pale katika ile sehemu aliyoshukia, kutoka min sharri sufaha qaumihi ama kitu kama hiyo, kutokamana na masafihi katika jamaa zake wasije wakanidhuru. Basi hili jambo liliwazidishia wale mashetani kibri na wanadamu wakazidi kujibandika madhambi ya shirk wal iyadhu billah. Na hivi ndivyo alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Jinn aya 6, wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Allah subhanahu wa ta'ala sema na hakika walikuwa wanaume katika watu waliokuwa wakitafuta kujikinga kwa wanaume wa kijini, yani majini. Kwa hivyo wakawazidisha madhambi, wakawazidisha ule uovu na kibri na madhambi. Na majini walikuwa wakifurahi sana kwa jambo kama hili, sababu washirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na subhanallah, ukifanya hivi ndio wazidi kutishika katika ile sehemu uliyoko na kupata tabu na dhiki. Ni kama wale wako watu ambao kila mwaka lazima wachinjie majini, la sivyo wale majini watawasumbua. Na hili pia hufanywa na watu wa dhikiri za kukohoa. Msione hizi dhikiri za kukohoa hizi nyingine hufanywa kwa sababu ya kuwaridhisha majini. Nasema bwana maruhani yule. Ona, maruhani nani? Sema majini wema. Majini wema wanakwao, hawana haja na wewe. Mwanzo hili neno ili ukimsikia mtu akwambia na maruhani sijui nini, hakuna kitu hivyo. Wewe una majini tu wamekuingia. Nenda kasome ruqya biidhnillahi ta'ala watoke. Hakuna ati mimi nina jini mzuri. Jini mzuri asingekuingia wewe, sababu haifai kwake kufanya hivyo. Jini mzuri afanye ibada zake kama vile wewe unavyofanya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa yeye ana shughuli yake ya kufanya ibada, kumwabudu Allah kama vile mimi na wewe tumeamrishwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ulimwengu wa jini wao kando na ulimwengu wa wanadamu wao kando, wajishughulisha na shughuli zao. Mmoja wao akiingilia kwa mwingine, basi hapa apituka mipaka. Wala wewe usiende ukawaingilia wao, maanake kunao baadhi ya watu, tena watu hawa mpaka warekodi na mavideo na nini, kuna clips zile, waenda sehemu wajua wazi hapa kuna majini usiku tena, kisha waenda pale wafanya fanya vituko na atakaone ile reaction ya wale majini. Wallahi, na kweli aweza kwenda katika nyumba ya zamani watu hawaishi, ukienda ukifungua mlango wafungiwa, Kiangalia hivyo una viti viangushwa, haoni mtu. Na ni kweli ni viumbe viko. Yuko kijana mmoja nafikiri wa Saudia wafanye vituko hivi. Wewe watakia nini shekhe? Wao watakia nini wewe? Wao wana ulimwengu wao, achana nao. Sasa na upande wa pili wao sasa kwambia mtu mimi nina ruhani bwana, tena vile anavyodanganywa bwana, hati nisiposwali la nisumbua kweli kweli. Wewe waswali kwa ajili ya nani sasa? Si uone ushaingia katika vitimi vya shetani. Kwa wewe waswali ili umridhishe yule, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia namna gani aingizwa katika upotofu, yeye aona ndio yuongozwa. Kama ni mkweli yule asingekuja kaishi ndani ya mwili wako, asingekuja kuishi huko. Ni nikumbusha kuna joke moja Hadhrami ati asema yana jini kwenye kitwa. Akaambia basi yule jini wako mwambie akujengee villa, akuletee magari, kama kile kibonzo cha Aladdin sijui, ushetani tu. Asema basi tamwambia ati azungumza na jini, yani nataka villa. Nikamwambia wewe wazimu, kama nina villa na nini ningeketi kwenye kichwa chako hicho, kichwa kibovu hicho. Nitakufanyia nini? Siwezi kufanya lolote. Almuhim, kuna baadhi ya watu utaona wakisema hivyo kuwa mimi nina ruhani, sijui ruhani langu nataka kila mwaka nifanye jambo fulani. Ndio shirki hiyo sasa, wamshirikisha pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Au ukamwona afanye dhikiri kila mwaka. Kwa nini wafanyie dhikiri na kuchinja chinja ile kwa ajili ya jini? Sababu nisipofanya hivi atatusumbua ujini. Kwa hivyo wafanya mpaka mwaka mpaka mwaka, lazima aregelee kitendo cha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. La yajuzu hadha, bali ni shirkun akbar wal iyadhu billah, inayomtoa mtu katika Uislamu. Kwa msiwasikilize wale khurafiyun. Kuna mmoja namuona aulizwa hapa hapa tena kwetu, je, yafaa kumchinjia jini? Asema ukitaka mchinjie, ukitaka usimchinjie. Sio fahamu. Wallahi rabbi, namsikia mimi mara ngapi paka nairejelea tena, kweli mtu asema hivi asema ukitaka wewe mchinjie, usipotaka usimchinjie. Ya akhi, kichinjo ni ibada. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Nusuk ni kichinjo, vyote hivi ni kwa ajili ya Allah subhanahu, mshirika na hana mshirika naye subhanahu wa ta'ala. Ukifanya kitendo hiko umejitoa katika Uislamu. Na sijui tuambie vipi watu waelewe, lakini ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Waisoma Qur'ani, Suratul An'am, wasoma waiona hii aya. Wacha Suratul An'am utasema ndefu labda huwezi kuisoma. Suratul Kauthar, fasalli li rabbika wanhar. Swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya nani? Ya Mola wako. Hata ile kile kichinjo tunachochinja kwa ajili ya kula pia ni lazima useme nini? Bismillah, Allahu Akbar. Na vile vichinjo vya ibada ambavyo watu wavifanya, udhiya na vinginevyo katika vichinjo vya ibada, twachinja kwa ajili ya kumridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tena si kuwa Allah yuwataka zile damu zimwagwe zenu wala nyama, la, walakin yanaluhu attaqwa minkum. Allah ataka ule uchamungu wako kuwa umefanya kitendo kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa fikiria wakati Waislamu wachinja kwa ajili ya ibada, kuna wengine wachinja kwa ajili ya majini. Hapa mfanyo itima mji hapa, itima ya mji, ama mjawahi kuisikia wengine? Ikiwa mimi nafahamu hilo, wengi katika watu wazima hapa walielewa hilo. Jamaa huchukua ng'ombe, haswa watu wa huku Old Town, huku sehemu za kule, utaona wamechukua ng'ombe wazunguka naye mtaani, kisha waenda naye pale Alidina Visram pale, ushuka naye wakamchinja. Kwa nini wafanye hivi? Wasema kwa sababu ya hawa viumbe watulinde, yani watulinde mji wetu. Sasa pale ufanya, wajua bid'a yote lazima kuwe na ninio kidogo. Kama hakuna basi huwezi kunini, huwezi kupata watu kama hakuna kula kula kidogo. Sasa yule ng'ombe utindwa akafanywa supu, kisha wakaalikwa watu wakala. Kuna watu bwana chochote yeye wala tu, bora ale tu, basi si ule halali. Huenda wakala wakaambia ile mifupa wasifanye nini, wasiondoke nayo tena. Wasema hii, mimi nimeona clip yani ya habari, mkumbuka nafikiri Shasema ukiondoka na mfupa wewe utatambua, utajua nini hapo. Kisha yatiwa kwenye gunia hivi la vitambara vya rangi rangi tofauti tofauti. Mshaona nafikiri. Kisha lile gunia latukuliwa lenda kuwekwa wapi? Baharini, natobolewa tobolewa ile mifupa, kwa sababu majini wala mifupa wao yashuka ndani ya maji pale. Wasema hii ni sadaka tushawapa wa jamaa, sasa hao ndio watatufanya nini? Watatulindia mji. Tusipofanya hivyo watu wengi watakufa hapa baharini. Wafundisheni kuogelea. Mtakufa kweli kweli kama mjui kuogelea. Sasa wewe hujui kuogelea, unaenda kujitupa madubaha pale. Pale pako deep kweli kweli. Watakia nini? Waache wenye kujua kuogelea waogelee, kisha ukifa utasema mvutwa miguu. Hukuvutwa miguu, we mpapananga, unkwenda ukazama tu basi. Hujui kuogelea, usiende baharini. Sasa muona hao mifupa mkiyafanya hivyo na hiyo shirki mnaoifanya, ndio hao wanaohifadhi. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala sema qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman, nani anayewahifadhi nyinyi usiku na mchana pasi na ar-Rahman Allah subhanahu wa ta'ala? Hivi nyinyi mwadhania kuna kiumbe aweza kukulinda wewe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Kiumbe dhaifu, dhaifu kabisa. Huyo atakufanyia kibri wewe kwa sababu umshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio mwapa nguvu hivyo. Lakini mkasimama katika tauhid kisawasawa, umeogopa nani pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Alhasil, haya mambo yafanyika tangu wakati wa jahiliya, walikuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo pia yakifanyika mambo kama haya katika mujtamaa wetu, kuna watu bado fikra zao ni za kijahilia. Majini walivamia pale, kuna shule pale ya Mbaraki nafikiri primary ama kitu, makumbuka pia hili tukio, maana lililetwa kwenye mahabari na nini. Wakaenda watu pale na kondoo na mbuzi, tena wakasema bana, katika mila yetu, na mmoja nafikiri alikuwa zungumza, sisi Waislamu tukipatikana na mambo kama hayo ufanye hivi. Mila ya babu yako hiyo, hiyo si mila ya Uislamu, si Ibrahimu. Thumma wahayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Nyinyi mwataka kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mwasingizia kuwa hii ni mila ya Uislamu. La, bali Uislamu wapinga mambo haya. Corona pia ilipowajia bana, mlikusanya kondoo bana, tukusanya kondoo, tuona corona iko wapi? Mtafuta chanjo munketi mkivaa mahando. Watu watafuta chanjo wenye akili zao na elimu zao, nyinyi mmekaa hapa mwatafuta kondoo. Ha, kondoo mniletewe iko wapi? Ya akhi, watu ya dalal dalal, yani ya bala. Subhanallah. Ama hamkuona pia hiyo? Huko yatangazwa basi tushakusanya kondoo 20. Kumbe mko wengi. Tuongojea na wengine michango yao mwataka kuchinja wa ulimwengu mzima. Ya ikhwani, haya mambo yote haya watu wayatoa wapi haya? Haya mambo wayatoa wapi? Nendeni tu kwa mashekhe wa kikhurafi, hivi ndio utakavyowapeleka. Peleka kwenye ushirikina kule, mtokomee mpaka siku ya kiyama wajikuta uko fi nari jahannama khalidina fiha wal billah. Nini? Kumbe ulikuwa mshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, wakati ambapo kuwa wewe ulikuwa utafuta khairi. Chunga, huna udhuru ikiwa watu wasomeshwa tauhid, wewe umekaa wafanya upinzani, kisha kesho sema mimi sikujua. Ukujua? Wale walikuwa ukiwaita mawahabi wale wakumbuka? Basi wale walikuwa kulingania wewe katika kumwabudu Allah peke yake, usimshirikishe na chochote. Wewe ulikuwa ukisema acha na nao bana mawahabi, mkifanya istihza. Kesho una udhuru gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wakati watu wasomeshwa hii ndiyo tauhid, hii ni shirk, wewe ulikuwa wafanya istihza. Chunga. Qala shaykh فنعى تبارك وتعالى عليهم هذه الاستعاذة وبين عواقبها الوخيمة ومغبتها الأليمة في الدنيا والآخرة Ona Allah ametaja na kuitangaza hii isti'adha walikuwa wakifanya watu wa jahiliya, na akaikataza na kueleza mwisho wake mbaya, mwisho wenye kuumiza hapa duniani na kesho akhira. Fazaduhum rahaqa, hakuna faida yote waliyopata isipokuwa kujilimbikizia madhambi na uovu. وشرع سبحانه لعباده المؤمنين الاستعاذة به وحده، kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaekea waja wake waumini kutaka ulinzi kwake yeye peke yake, pasi na kwa mtu yeyote mwingine, si kwa hirizi wala si kufunga boma, si kufanya nini. Na mtu akwambia nafunga boma, wafunga boma na nini? Na hirizi, sijui na vitu gani. Na jamaa wakaenda wakaamini, wakachukua, wakavaa, wakaangika. Ndio maana waweza kwenda katika shamba la mtu ukaona vitu vimeangikwa vya ajabu ajabu, asema nini? Nafunga boma. Wallahi uizi ni haramu, wafundisheni watu kwa hii ni dhulma, haifai, hamtaibiana. Wafundisheni watu muraqaba, kujua kuwa Allah yuwaona pale walipo, kile wanachokifanya awaona na atawalipa kwa ule uovu wanaofanya. Watawacha jambo kama hili. Ama waangika vitambara vyekundu na vitambara vyeusi, wafikiri vitamzuia mtu? Maembe yataibiwa hapo yataibiwa kisawasawa, na wala hakuna chochote kitakachozuiliwa. Kwa kuna njia za sawa, mbona hamzifuati? Mwingia katika shirki wal iyadhu billah. Tena qala waliltijaa ilayhi duna siwahu, Allah subhanahu wa ta'ala akawaelekeza waja wake waumini kumtegemea yeye pasi na yoyote mwingine. Idh huwa alladhi biyadihi maqalidul umur, yeye ndiye anayemiliki kila kitu, funguo za kila kitu ziko kwake. Wanawasil ibad, ndio anayemiliki waja wake, awapeleka anavyotaka. Nasia ni sehemu ya mbele ya kichwa, yule anayekushika hapa utakwenda unavyotaka. Basi Allah subhanahu wa ta'ala kila mja ampeleka anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Wa amma ma siwahu fa innahu la yamliku li nafsihi naf'an wala darran fadlan an an yamlika shay'an min dhalika li ghairi. Ama visivyokuwa Allah katika viumbe havijimiliki nafsi yake madhara wala manufaa, wacha kumilikia wengine, vyenyewe havijimiliki nafsi yake madhara wala manufaa. Wacha hawa mnaowashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika waovu wao, hata wabora kabisa katika viumbe ambao ni mitume wa Allah, waamrishwa na Allah kutangaza qul inni la amliku li nafsi dharran wala rashada qul inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa tangaze, hajimiliki nafsi yake madhara wala manufaa. Qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma sha Allah, sijimiliki nafsi yangu manufaa wala madhara. Hii si Qur'ani. Hii aya pia na vile ilivyokuwa wazi, vile ilivyokuwa wazi kabisa. Hawa jamaa zetu hawa utawasikia wakisema kuwa, wasikia mawahabi, kuna msemo nishausikia sana ukisema, wasema afadhali bakora yangu leo mkononi kuliko Mtume Muhammad sallam yuko kaburini, hawezi kunifaa wala kunidhuru. Mimi sijui nani alisema maneno hayo, lakini hayo maneno ni ukosefu wa adabu kwa Mtume sallam kuzungumza, pamoja na kuwa ni ukweli Mtume sallam hamiliki juu ya nafsi yake madhara wala manufaa, fadhlan akumilikie wewe. Na ile bakora uliyoibeba pia haikumiliki wewe manufaa wala madhara. Wacha yenyewe haijimiliki nafsi, iwache hapo, one itafanya nini? Itaanguka tu, ikusaidie chochote. Jamaa wakasema sisi twasema, mmoja namsikia khurafi kweli kweli, asema kuwa mimi nasema mtume amiliki madhara na manufaa. Ya akhi, Allah wasema hivyo, wewe vipi? Ama waona kuwa ukisema hivyo wamshukisha hadhi Mtume sallam? La, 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 humshukishi hadhi. Na wewe ukisema kuwa yuamiliki madhara na manufaa wampandisha daraja ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. An-nafi'u ad-dar ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala hakuna yoyote katika viumbe, la malakun muqarrab wala nabiyun mursal amiliki manufaa wala madhara kwa mtu yoyote, fadlan an ghairihima. Wacha wengineo hawa, hata malaika hakumiliki wewe manufaa wala madhara, wala mitume hawakumilikiwe manufaa wala madhara. Anayefanya yote hayo nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Yeye peke yake. Mtume sallam laysa laka min al-amri shay'un. Aliyemwambia maneno haya ni yule aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo lako bwana la khair unalotaka muombe Mola wako, la shari ambalo wataka Allah kulinde nalo muombe yeye peke yake, pasi na yoyote mwingine. Jamaa hufanywa wajinga wakavelishwa hirizi. Hirizi jamani, mwazijua hirizi eh? Kigozi ndani kimetiliwa karatasi imeandikwa vitu vya ajabu ajabu, sio choro nini, ukifungua hapo utaona nyota nyota, sio ni kitu gani, alafu wapewa uvae ili ikulinde wewe, unaelewa? Ili ikulinde. Kama kile kikaratasi chaweza kukulinda wewe, kisingeshonewa kigozi juu yake kihifadhike, kingeanza kujizuia nafsi yake mpaka kigozi kimeshonwa ili ifanye nini? Hifadhi. Kumbe wahifadhiwa na kigozi kisha ikuhifadhi wewe. Hebu fikiria wewe, ukikitoa kile karatasi kwenye mvua tukaika hivi tu, hicho chayayuka kwisha, hakuna kitu. Maandishi yale ya kichawi chawi yafutika, hakubaki kitu. Sasa ikiwa haiwezi kujizuia na mvua tu, yashindwa na mwavuli, itakuzuia wewe na kukuhifadhi wewe mwanadamu kutoka maana shari? Jamani, afala taqilun, afala taqilun. Hizi akili zimekwenda wapi? Kuna wengine mpaka wapata uzito bwana. Waweza kumwona mtu shoulder ya upande wa kulia imejaa, usifikiri ni wa chuma, na huku inshuka chini, kumbe huku kwa pani kajazwa mairizi. Hasa watu wa Sudani utaona wengi lile jikanzu lao kubwa lile, akifanya fanya hivyo utafikiri atakuruka ndege. Kunani baba, amejazwa hapa hajbat, amejazwa hivi nzito kweli kweli. Nini hii yanihifadhi hivi, hii yanihifadhi hivi, hii yanihifadhi hivi, hii ya kuhifadhi chochote. Wewe tafuta deodorant mwanzo, maana ukitembea kwa palako liko hivi, au unaoketi karibu nao sijui wakusikiaje. Kidaima watakuwa na jasho kwa kuchoka kubeba beba nini, kubeba beba mairizi kama haya. Kuna wengine na nyuzi huku kwetu, mtu enda kununua uzi mwenyewe bookshop, kisha ati autengeza ufunga funga auweke mkononi umuhifadhi uzi wa shilingi 20. Ona wazimu. Haya mambo ya kijinga kijinga haya, ya kijahili jahili haya, wacheni. Wacheni huu ushirikina jamani. Atakayekufani Allah peke yake, na akitaka madhara ya kupate ni yeye peke yake. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Waelewa maneno? Wa in yamsaska Allahu, Allah akikugusa na madhara, fala kashifa lahu illa hu, usijisumbue, hakuna anayeweza kukuondolea yale madhara isipokuwa yeye peke yake. Basi fuata sababu ambazo ameziruhusu, si sababu za kishirikina. Nenda hospitali katibiwe na madawa na shida yote, sababu ambazo zimeruhusiwa kisheria. Lakini huenda wafungisha moyo wako na kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukafuata sababu ambazo si sababu za kisheria, ukaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi, Allah akikutakia khairi hakuna anayeweza kuizuia ile khairi, itakupata tu, hata akienda mbio mwanadamu gani. Ndio maana kila siku tunkaa tukikosana tu huku kwetu, tunkaa yule hasidi yangu, yule sijui nani wangu, yule fanya nini, yule fanya, akifungua duka yeye mwenzake akifungua duka kule, wajua mfungua kwa sababu mimi nafungua hapa. Hasidi wewe, riziki yako utakula na yule riziki yake atakula, huwezi wewe kuchukua ya yule wala yule hawezi kuchukua yako. Waamini hivyo. Yote haya yamejengewa kwa sababu ya udhaifu wa tauhidi katika nyoyo za watu. Madhara makubwa katika mambo ya dunia na akhira wayapata. Qala wa qawluhu a'udhu bikalimati llahi tammat, ay altaji'u wa a'tasimu, naegemea na kujilinda na kujihifadhi. Wa kalimatu llahi qila hiya alquran, maneno ya Allah semekana hapa ni Qur'ani kusudiwa. Wa qila hiya alkalimatu alkauniyya alqadariyya, yani yale maneno anayoyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yanayotokea na kujiri katika mbingu. Na aqul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithli madada. Haya ndio alkalimat alkauniyya. Leo mnyanyua huyu, kesho mwangusha yule, yule afe, yule azaliwe, yule kadha. Ndio kalimati llahi. Wengine wasema kusudiwa. Wa maana tammat Ay allati la yalhaquha naqsun wala aibun kama yalhaqu kalam albashar, maneno ambayo hayaingiliwi na upungufu wala aibu kama yalivyo maneno ya wanadamu. Maneno ya wanadamu waweza kuzungumza akakosea, lakini maneno ya Allah hayakosei subhanahu wa ta'ala. وفي الحديث دلالة على مشروعية الاستعاذة بصفات الله. Na katika hadithi hii kuna dalili ya kuwa yajuzu mtu kutaka ulinzi kwa sifa miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-isti'adhata ibadatun la yajuzu sarfuha li ghayri Allah, na kuwa isti'adha ni ibada haifai kumpelekea asiyekuwa Allah. Kule kutaka ulinzi ni ibada, haifai kumpelekea yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa anna kalam Allah wa minhu al-Quran laysa bimakhluq idh law kana makhluqan lam yusta'adh bihi. Na hapa pia tupata faida kuwa maneno ya Allah, na katika maneno ya Allah ni hii Quran, hayakuumbwa, ni maneno ya Allah, ni sifa yake Allah. Lau kama ingelikuwa ni kiumbe, ingelikuwa haifai kusema a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, itakuwa wajilinda na nani? Na kiumbe. Lakini hii ni sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wala haikuumbwa. لأن الاستعاذة بالمخلوق لا تجوز بل هي شرك بالله العظيم، kwa sababu kutaka ulinzi kutoka kwa asiyekuwa Allah haijuzu, bali ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu min sharri ma khalaq, ay min kulli sharrin fi ayi makhluqin qama bihi ash-sharru min hayawanin aw ghayrihi insiyan kana aw jinniyan أو هامة أو دابة أو ريحا أو صاعقة أي نوع من أنواع البلاء. Hapa kinachokusudiwa min sharri ma khalaq ni kila shari katika kiumbe chochote kile ambacho ndani yake kuna shari, katika hayawani au chochote kingine, iwe ni mtu au ni jini, sababu kuna baadhi ya watu ni watu wa shari wajulikana. Kuna watu wakiwaona waja tu bismillah bismillah, leo tuongojea lipi? Akuja ewa shanza huyo. Ona watu angalia na shanza. Kuna watu subhanallah, yani mpaka watu waogopa shari yao, na hawa watu waovu sana. Akija yeye ni shari tu ya maneno. Na kuna wengine shari yao ukipiga kabari, pigwa kisu, sifanya nini. Hawa pia ni watu wa shari pia, na hawa pia wako wengi subhanallah. Yani vijana wengi waliyadhu billah, hasa sehemu za hivi utakuta vijana bangi, sijui madude gani, kuna vitu vingine wala nasikia hivyo akila haelewi lugha hiyo mpaka amwage damu ye. Si vituko gani, tembe gani zintoka hizo za rangi ya blue mdomoni, wakila ajiona yeye ashafika. Unaona, waweza kumwona mtoto mdogo amebeba bisu yuadunga watu hajali. Sasa alafu kama wale subhanallah, Allah yuwakadiria vifo vibaya sana sababu ya dhulma walioifanya. Waja kumkuta mtu amepigwa mawe mawe mawe, maskini, kumbe hivyo hivyo Allah amemkadiria. Pigwa kweli kweli, hatusemi sawa, lakini hupigwa mpaka lile bito likafanywa kama yai. Kutoka lile bito lake lilikuwa kubwa hivi kama pakaduzi, likapigwa mpaka likafanywa kama yai, kuna nkufa tena. Basi wafa vibaya kiasi cha kuwa hata wenzako pia waje kukuzika, waje kubebwa na polisi, watupwa mochari, kila mtu ajifanya kujui. Subhanallah, ile dhulma ulioishi nayo wafana hivyo hivyo, nayo wafa katika hali kama hiyo. Wangapi kwani tumeona wangapi? Na mwana mtu yashikwa pigwa achomelewa mbali, subhanallah, makosa. Lakini kumbe ni ile dhulma aliyokuwa akiifanya ile, akakadiriwa jambo kama hilo likampata kwa dhulma waliokuwa nazo. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo dhulma iko na uovu uko kwa baadhi ya watu, na kuna majini pia. Katika majini pia kuna wale washari pia wajilinda na Allah kutoka au hama au dabba. Hama ni wale wadudu ambao wana sumu kama nyoka, nge, tandu na wengineo, au mnyama ambaye ana madhara, au rihan au sa'iqa au upepo.
Upepo ukaja na nguvu kabisa ukasababisha maafa. Au sa'iqa, kukapiga ile lightning ile. Kuna watu yawapiga mpaka yawaua ile. Mtu aweza kuwa kwenda mahali kwenye mvua ajificha chini ya mti, kumbe hapo ndio yapiga na wakafa watu, yaua. Ai nawa min anwa' albala, aina yote katika aina balaa wajikinga na Allah kutokamana nayo. وقوله لم يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك أي شيء كان لأنه محفوظ بحفظ الله. Hadhuriki na chochote huyu kwa sababu amehifadhiwa kwa hifadhi ya kutoka kwa Allah jalla fi ula subhanahu wa ta'ala. Raha bana wewe hifadhiwa na Mola wako bana. Sio nketi ogopa sasa ile riziki afanya kazi amefanya da mara mara nini baba, amani kabisa. Kuna nani? Allah. Wewe uone Mtume sallam maombi ya nini Abu Bakar? La tahzan inna Allaha ma'ana, Allah yuko na sisi, msiwe na huzuni, si huzunike. Na kule Musa awaambia jamaa zake, wewe za kutasawar. Nyinyi mumsikia Firauni, msomeni kwenye tarehe alikuwa vipi jiovu namna gani. Yule alikuwa na jeshi kubwa mno, na ndio maana akaghurika sana. Firaun alikuwa na jeshi kubwa sana, na Musa na watu wake wachache wale zao. Mbele ni bahari, ni Red Sea jamani, si madubah, Red Sea, bahari ambao huoni kule mwisho, bahari kubwa. Haya, nyuma Firaun na jeshi lake aja mwenyewe. Allah amemtoa kutoka katika kasiri lake, anamleta ili aje kumwangamiza. Ye mwenyewe akaja na jeshi lake. Silikuwa yuweza kuliambia jeshi nendeni, lakini Allah yulikuwa amemkadiria hapa ndiyo yuenda. Kwa hiyo ile hasira alikuwa nao akatoka. Mfalme antoka pamoja na jeshi lake. Nyinyi mbele yenu mbahari, hamna silaha, hamna lolote, hamna uwezo wa aina yote kwa nguvu zenu kupambana naye yule kabisa. Sasa hapa ndio kujulikana wa kweli nani wa kumtegemea Allah na waongo nani. Jamaa wakamwambia Musa, inna la mudrakun. Tena Banu Israili walikuwa na maneno wale, kwisha Musa. Yani kama kumwambia Musa untuuza, si ungetuacha tu kule kule, maana tushapatikana, inna la mudrakun, tuntoka tutokako mbio, sasa tushapatikana, mbele bahari, nyuma Firaun. Wajua, yani wafika mahali hujui wewe wenda wapi, lakini subhanallah, huu ni mfano mzuri wa namna gani anayemtegemea Allah, Allah yuampa njia katika sehemu ambayo hakutarajia. Kwa usiseme kwa hapa nilipofikia kweli mimi nitapita katika mtihani. Naam. Qala kalla, haiwezekani. Allah ndiye aliniamrisha mimi nitoke na nyinyi. Lakini Musa akazungumza maneno yazingatieni vizuri, inna ma'iya rabbi. Wakati Mtume sallam amwambia Abu Bakar, inna Allaha ma'ana, kwa sababu alikuwa na yeye katika lile kikweli, kufa kupona alikuwa na Mtume sallam. Wale walikuwa hawako na Musa kisawasawa. Ndio maana Musa akasema inna ma'iya rabbi sayahdin. Hakusema inna ma'ana rabbuna, la, inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi niko na Mola wangu bwana ataniongoza katika hili jambo. Hapo hapo Allah subhanahu akampa wahi wa kufanya nini? Wa kupiga bahari. Si bakora iliyopasua bahari pale, ni sababu tu Allah amemwambia fanye. Aliyefanya yote nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akampa njia katika hali kama hii. Sasa wewe una wasiwasi, hata mtu akakwambia nini, maadamu umeshikamana na Mola wako, ya akhi wataka nini? Huu Mola moyo wako ujaze tauhid, ujaze tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala, utaona hutopata shida biidhnillah ta'ala katika hata ikawa ile shida ni kubwa kiasi gani waiona. Allah asema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kadhalika waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ukimcha Allah, Allah atakufanyia jambo lako jepesi. Si kuwa hupatwi na matatizo, utapatwa na matatizo. Si mitume wabora, ashaddu nas bala al-anbiya, walikuwa wakipata mitihani zaidi kama huu tuliotaja hapa, mtihani ambao umempata Musa alayhi salam na watu wake, na Allah akampa njia, yaj'al lahu makhraja, akampa njia.
Na Allah akawaokoa Musa na watu wake na akamwangamiza Firaun na jeshi lake an bakrati abi, hakubaki hata mmoja, wote akawaangamiza subhanahu wa ta'ala. Qala lakin, tuelewe kitu kimoja, yushtaratu fi hadha ad-du'a wa ghairi qabiliyatu al-mahall wa sihhatu an-niyya. Usiwe watamka haya maneno huku unashaka, kweli mimi nitahifadhiwa kweli? Hebu nijaribu, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khawasikia umpigwa mbao. Siwajaribu wewe, siwajaribu wewe. Haya maneno hayana kujaribu jaribu, ni mpaka nia yako hiyo waitakidi kuwa ni kweli, huna shaka nayo. Wa husnu thiqati billahi azza wa jalla, uwe wamtegemea kikweli kwa uzuri Allah subhanahu wa ta'ala. Walhirsu ala almuwadhabati alayhi fi kulli manzilin yanziluhu alinsan, na kuwa na pupa ya kudumu katika hii dhikri katika kila sehemu unaoshukia, useme a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Sikiza maneno mazuri hapa, kisa kilompata al-Imam al-Qurtubi rahimahullah. Yaqul al-Qurtubi rahimahullah, hadha khabarun sahihun wa qawlun sadiqun, hizi habari ni sahihi na ni maneno ya kweli. Alimna sidqahu dalilan wa tajriba, tumejua ukweli wake haya maneno kwa dalili na kwa experience. Fanya tajruba tukayaona haya maneno kuwa ni kweli. Kivipi? Fa inni mundhu sami'tu hadha al-khabar amiltu alayhi falam yadhurrani shay'un, asema mimi kutoka nisikie hii hadithi niliifanyia kazi, hakuna chochote kishawahi kunidhuru. Haimaanishi hupatwi, waweza kuumwa nge akakuuma hivi, lakini hato kudhuru ile sumu yake maadamu umeleta hii dhikri. Yawezekana kuwa labda kuna mdudu pale akakufinya, si ati maana yake ukishasoma hii basi wewe upatikana na kitu kabisa. Haimaanishi hivyo. Waweza kupatikana, tuseme ukaumwa hivi, lakini hakitafanya nini kile kiumbe, hakitakudhuru kwa uwezo wa Allah. Hili pia muhimu lieleweke, sababu sio ukaleta adhkar hizi, maana hii pia iko katika adhkar almasa, kisha ukasema kuwa mbona ninasoma ile dhikri na ninaumwa? Unaumwa, lakini hata kudhuru sumu yake yule mdudu alikuuma. Qala ila an taraktuhu, ikaja siku nikawacha kuileta hii dhikri. Faladaghatni aqrabun bilmahdiyati laylan, kwa katika sehemu almahdiya usiku akaumwa na nge, scorpion kamuma. Qala fatafakkartu fi nafsi fa idha bi qad nasitu an ata'awadha bitilka alkalimat, nikafikiria juu ya nafsi, kwa nini mimi nimeumwa na naumwa ile sumu yaniumiza? Kwa sababu nilisahau kuleta nini hii dhikr, kuyazungumza haya maneno nilisahau, ndio ikaja hii habari. Kwa ni jambo ambalo takana udumu nalo kila sehemu, na katika adhkarul masaa usiwache. Na kisa tulio kisoma katika adhkarul masaa. ويستحب للمسلم إذا أراد دخول قرية أو بلدة أن يقول. Hapa tumalizi hapa, tutamaliza saa moja. Kwa mimi nitafunga hapa, sikutarajia, nilikuwa natarajia nitasonga mbele, lakini ni ndefu sana hii. Pamoja na kuwa ni muhimu, lakini tutasimamia hapo inshallah. Kile kipande kilichobakia tutakimalizia kikao kitakachokuja inshallah taala. Ama kama nikusoma haraka haraka juu juu, mimi sipendi hivyo. Tutoe na mifano ya wale watu wanaopoteza poteza watu pia tuwataje hapo, ili watu waepuke. Wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilul mujrimin, njia ya watu waovu ijulikane ni hii na ya watu wema ni hii, sio watu wajiepushe. Si kueleza eleza hapa alafu tufumbe fumbe mambo, funike funike, hamna kufinika hapa. Hapo utafichuliwa. Tukifanya fanya uovu wako hapo tukubanja hapa paka ukome biidhnillah. Kwa kama wewe una njeuri, haya wacha mambo yako. Kwa yale mambo ya kishirikina shirikina yale yanayofanywa fanywa humu ndani, na kuna mashehe wengine waganga waganga, tutawafichua tu humu biidhnillah ta'ala. Sallallahu yuthabbitana wa iyyakum ala alhaqi hatta nalqahu wa huwa radin anna. Naam, lakini nitasimamia hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.